Sharif Mwezi tunaye pale, lakini pia mwalimu mwandamizi wa Ihya Dar es Salaam maarufu Abu Salma tunaye pale, wenyewe wanapenda kumwita bingwa wa mirathi. Kwa hiyo mnaona iliyokuja hapa yote ni Ihya. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa makusudi kabisa kualikwa kuja kushirikiana nanyi wenzangu kwenye mahafali ya wale ambao baadhi yetu wanahitimu mwaka huu kwenye kituo chetu. Kawaida ya masomo minal mahdi ila al-lahdi, lakini wanahitimu kwenye kituo chetu kwa mujibu wa salabasi zetu. Nashukuru kualikwa tukawa pamoja mimi nanyi, na inshallah namuomba Mungu niwe ninakuja kuja katika zile nafahati zinazotajwa na masufi nne, mojawapo ni hii ambayo ndani yake kuna naya mbili, maanake kuna sharaful makani bil makini na kuna sharaful makini bil makani. Eneo laweza likapata utukufu kwa sababu ya kile kilichopo katika eneo hilo, lakini pia kilichopo katika eneo kinaweza kikapata utukufu kwa sababu ya eneo. Watu wa Maka, watu wa Madina wanapata utukufu kwa sababu ya ile ardhi yenyewe tu, kwamba ni ardhi tukufu imekanyagwa na kukaliwa na Bwana Mtume Muhammad. Wale waliokuwa pale wajue wasijue, haram mpaka Mungu akatangaza faman dakhalahu kana amina. Ile ni sharaful makini bil makani. Lakini sisi tupo ndani ya sharaful makani bil makini. Ardhi hii imepata utukufu kwa sababu ya wale ambao waliishi hapa, lakini kama si hao hapa na kwetu pale Hanga Rufiji ingekuwa sawa tu kwa wacheza Kamboge, Lengwe, Bungi kwetu pale kwenda mpaka unatoka ile Misati, lakini ardhi ile haiwezi ikafanana ubora wake na ardhi hii ambayo imezaa ikalea na inaendelea kulea wanawapiga aina yake. Japokuwa mambo haya kuna watu ambao Mungu kawanyima ufahamu, wanaona hayana maana, kwa sababu kufahamu nako ni riziki. Ardhi tukufu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na mimi Sheikh Huria, Sheikh Wilson, nakushukuru Mungu awajalie kila la kheri, na baba yetu mlezi wetu Sheikh Ahmed, kwa hili Mungu akupe afya, kuondolee mafumbo katika mwili, uendelee kutulea. Dakika chache niseme nani kwa amri ya mabwana hawa. Aya nambari 181 katika surati Al-A'raf. Niseme na ninyi aya hiyo 181 A'raf. Chukua hiyo, jipange nayo kutoka sasa. Kama utataka kuanza discussion, kaichukue ya 151, alafu panda sura hiyo hiyo A'raf, nenda katika aya nambari 181. 151 sio darasa yangu. Wa min qaumi Musa ummatun yahduna bilhaqqi wa bihi ya'dilun. Sio lohitaji. Lohitaji 181 sura hiyo hiyo. Wa mimman khalaqna ummatun yahduna bilhaqqi wa bihi ya'dilun. Bwana Mtume Muhammad alipokuwa akiwafasiria masahaba kwa hadithi iliyokuja katika Sahih Bukhari na Muslim, aliwaambia hiya lakum, aya hiyo inawahusu. Min babi iyaki a'ni fasma'i ya jar. Bwana Mtume Muhammad Alisema na wale akawaambia, hiya lakum, aya hiyo inawahusu ninyi sisi. Na mimi niseme hiya lakum, aya hii ya 181 A'raf, wa mimman khalaqna ummatun yahduna bilhaqqi wa bihi ya'dilun, ndio somo letu la muda huu. Hiya lakum, wenyewe ni nini au wenyewe ni sisi? Si wote, si wote. Mungu alifungua kwa tabiini, wa mimman khalaqna ala taqdiri alhadf, kwa sababu tuko shuleni, tupo kisimani na wenyewe wako wenye jambo lao. Kuna ibara tumeisoma kwenye grama, wanasema walaula alhadfu wattaqdiru la'alima an-nahwa alhamiru. Kama ingekuwa habari ya kuondoshwa ondoshwa na kukadiria kwenye maneno ya Kiarabu hakuna, mpaka mungemsikia punda anatia irabu. Yani nahwu ingekuwa nyepesi. Lakini ugumu wa nahwu unakuja kwa sababu kuna masala ya kuondosha ondosha, kukadiria kadiria. Hizi habari ndio zinapokuja ugumu wa nahwu. Yani kuwe na maneno yapo, lakini hayaonekani kwa macho vitobo, yanaonekana kwa macho ya akili. Na laiti Qur'ani ingekuwa kila kitu nakieleza min alifin ila ya, basi Qur'ani ingekuwa kama mfano wa treni na mabewa. Ikianza kutaja swala inaanzia kwenda chooni, uchutame vipi, ukoze vipi, unawe vipi, kopo ulishike vipi, mpaka nguo zile ulizitoaje, ije kwenye udhu, kutembee vipi, maanake ndio inaeleza mpaka kuswali, mpaka salamu alaikum, mpaka nyiradi, shekhe, ibada zote mpaka zinaisha, ule msaafu ni hapa na Ikwiriri. Mungu alipunguza vitu ili watu hata kama walioshushiwa Qur'ani ni Waarabu, lazima wakae chini wakasikilize darsa ya Bwana Mtume Muhammad. Akafunga maneno kwa lugha ya kuwataka watu Qur'ani wasijisomee. Walaqad yassarna al-Qur'ana lidhikri fahal min muddakir. Walaula al-harfu wat-taqdir, ingekuwa hakuna kuondosha ondosha na kukadiria, la'alima an-nahwu wal-hamid, basi angejua nahwu na kutia miirabu punda. Lakini kuna watu wameamua kususa, mimi nitasoma bila, lakini nahwu mimi bana basi shashindwa, kwa sababu ya kukadiria kadiria ile shughuli ya kiumeni. Yaani hata ukimuona mwanamke anasoma nahwu, basi huyo mwanamke ana element za kidume dume. Nahwu wasomi watoto wa kike. Ni elimu, ndio ni elimu ya kiumeni, kwa sababu elimu zote zimefungwa ili uelewe kwenye nahwu. Tukafundishwa katika zile beti, annahu aula awalan an yulama idhil kalamu dunahu la yufhama. Nahwu kama watu wangezingatia, ingetakiwa kwanza kabla ya kusoma kingine chochote fiki na ni kwanza ieleweke nahwu. Idhil kalamu dunahu la yufhama, kwa sababu maneno kama hakuna nahwu hayaeleweki. Wa mimman khalaqna ummatan ala taqdiri al-mahzuf wa mimman khalaqna liljannati, na miongoni mwa wale ambao tumewaumba ili wakaburudike wakastarehe peponi. Kuna watu maalum ile pepo imeumbwa kwa ajili yao. Si habari ya kwenda kwenda tu kama msalani umeshikwa na haja uingie. Hapana, pepo haiko hivyo. Pepo utaingia kwa vigezo na masharti. Si nyumba ya kuingia kwa tantalila, ipange uingie peponi. Sasa Mungu anataja baadhi ya hao wanaohusika peponi, jiulize umo za mipango uwemo. Wa mimman khalaqna, na miongoni mwa wale ambao tumewaumba ili wakale raha zao peponi. Siku moja nilikuwa na wanafunzi wenzangu pale tunatwalitwali ile safina, baba ni radhi tunafanya kama msinzia. Nikamwambia Mungu kaweka raha zote katika maisha ya mwanadamu, lakini kuna raha hizo Mungu kaziweka Yani ile moja ya duniani kaizidisha utamu wake mara bilioni kule peponi. Yani boga unalolila Ikwiriri kwenu kama yupo Mdengestan, basi boga la peponi sio hivyo. Na inawezekana kuna watu hapa hawajawahi kunywa juisi ya pilipili. Wapo watu hawajawahi kunywa juisi ya pilipili, lakini wallahi wa billahi peponi juisi ya pilipili ipo. Kuna watu hapa hawajawahi kunywa juisi ya muhogo, yani miogo inatengenezwa juisi. Nipo msikiti tumetoka kusali kwa magharibi, mimi nimebanda pamoja na Isha. Wallahi wa billahi wa tallahi, juisi ya miogo peponi ipo. Bali kuna vitu ambavyo hujawahi kufikiria peponi vipo. Na Mungu hakutaka kuadidi kimoja kimoja, ungechoka kusikiliza. Kavikusanya vyote akavishindilia kwenye mbingu, akaweka maa ili kila kitu kiingie. Si mnasoma usuli eh? Aljamu wal fardu almu'arrafani illa mikal kafi wal insani wa lafdhu man fi aqilin wa lafdhu ma fi ghairihi wa lafdhu ayyi fihima. Katika siyagul umum kuna ma, Mungu akaitumia ma liifadati umum, walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'u. Hiyo ma ndio somo lote liko hapo. Si kama aura tu. Kuna watu wanafikiri kitovu aura. Kitovu sio aura, bali tunahukumu kitovu kwa sababu ya kanuni tu za sheria. Kad yuhkamu jaru bi jurmi jarihi. Aura. Yani kitovu sio aura na magoti sio aura. Aura ni ma. Hamjaelewa? Kule nilikuwa naongea na wazee hapa, naongea na wanafunzi wenzangu. Sheikh Yesu ni na naongea na wanafunzi wenzangu. Au hatujasoma kwenye fiqh. Auratu rajuli ma baina surati wa rukba. Amna mambo. Hiyo mando aura yenyewe. Auratu rajuli, umesikia? Auratu rajuli ma baina surati wa rukba. Umeniona niliposimama hapa? Nipo katikati ya mzee wetu babu yetu Darwesh Hussein Nareke na mudiri Sheikh Uwesu. Mziwanda ni yule aliyekuwa katikati ya mzee Darwesh na mudiri. Huyu mzee Darwesh na mudiri naye Mziwanda. Haujaelewa? Ile ma. Kwa hiyo usiri wa mtu mwanamume ni lile eneo lililoko katikati ya kitovu na eneo hilo. Sasa mimbabi, manake katika zile tutasema wakati mwingine, siwapeleke mbali, manake kuna imtithal bil hakika, imtithal bil ihtiyat katika sheria. Nitasema wakati mwingine kidogo, wanengelea wakiondoka kichwani. Katika imtithalu bil ihtiyat, ndio maana wakasema ulama, funika na kitovu, funika na magoti, kwa sababu kad yuhkamu jaru bi jurmi jari, jirani anaweza kuhukumiwa kwa kosa la jirani yake, lakini kitovu sio aura wala goti sio aura. Aura ni ma. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum. Sikilizeni, na mutastahiki utakapoifanya hiyo lamu, walakum, ukifanya lamu istihqaqia, ukifanya ni ma, hiyo lamu ni lamu milkia. Walakum fiha, mutastahiki ninyi ndani ya hiyo pepo mtakapoingia, ma, kila kile ambacho tashtahi anfusukum, nafsi zenu zinatamani, na kuvuta tu pembeni pate kuingia kwenye shimo. Kila kile ambacho nafsi zenu zinafanyaje? Yaani ukitamani kuku wa kuchoma kafika, wasekera kafika, wakubadika kafika, utakwenda utatamani, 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 utatamani starehe ya mwisho. Na Mungu alijua. Ndio maana wanasema watu wa da'wa, alislamu dinul fitra, Uislamu ndio dini ya maumbile. Utatamani mke, yaani hata wewe ukifa ukawa mja mwema, hujaoa, mke wake unao. Inawezekana ukapata wake 15,000. Usiulize na wawezaje, sio kazi yako, kwani unanunua? Anayekupa ndo atajua unawezaje. Inawezekana wanawake hao ili waweze unywe maji pipa 50, ule wali gunia 3 ndio unapata nguvu kwa Mungu. Sio kazi yako, mwachie mwenyewe Rabbul Izzati wal Jalal, kwa sababu hapo kinachofanyika ni qudratur Rahman, uwezo wa kimungu.
Si jambo la akili ya kibinadamu. Niwaambia inafika wakati ile wakawaiba atraba. Nilikuwa naongea na ndugu popote nimezunguka na kuleteni hapa ili nirudi kule. Inawezekana umechoka, sikio linawasha, ukategesha kwenye chuchu. Peponi hakuna habari ya kutafuta siki tena, tutoboane toboane peponi, kwa sababu wakawaiba atraba. Sallu ala nabi. Na ukitaka raha hizi jipinde kumwelekea Allah na kumpenda Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Ukimpenda Allah na kuisikiliza Qur'an tunayokwenda kuieleza, hizi unaenda kuzipata. Hawa wote waende peponi, hawa wazee, hakuna kama mmoja anaingia peponi. Mungu anawachange, wanarudi wanakuwa vijana. Sasa waende wazee kama hivyo wanafanya wakafanya nini hapa? Mungu anawabadili, wanarudi wanakuwa wabichi mpaka Mzee Ahmad ndio yule, ndio yule, Mzee Salim Aleke ndio yule yule, anarudi yule anakuwa under 15 under 14, anarudi mbichi dogo. Hakuna kuitana mzee peponi, uzee mwisho duniani. Peponi hamna mzee, wote tunakuwa level 6. Mzee na mmeje na Makonde naye anabadilika, Mungu anamrudisha. Inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkara ghurban atraba li ashabi yamin. Mungu anakumodify. Wa mimman khalaqna 181 al-A'raf. Na miongoni mwa wale ambao tumewaumba ili wakapate raha za peponi, miongoni mwa hao ummatun, kuna generation, kuna kizazi ni umma yahduna bilhaqi moja, wanawaongoza watu kwa kuitumia Qur'an. Ili upate pepo, hakikisha unalea jamii yenye kupenda nini? Qur'an. Babu yetu Sheikh Hamisi bin Said bin Khalfani, Allahumma ighfir lahu wa marhamhu, alichokuwa anakifanya sio maana yake senti zake alikuwa hana kazi ya kufanyia. Yeye alikuwa lengo lake akawe miongoni mwa hao. Vipi wewe? Kakutoa kwenu Makondeni, Mdengerekoni, kila mmoja anajua alikotoka kwao. Umekuja hapa unalelewa, unapikwa ili ukafanye kazi, tukaanzishe, tukatengeneze kizazi chenye kuheshimu nini? Qur'an. Kila mmoja katika sisi ajiulize, lengo la kuja kusoma akafanye nini? Unasoma ukimaliza ukawe bodaboda, ukauze mafenesi. Dunia iliyochafuka, Allah subhanahu wa ta'ala alishajua itafika wakati jamii itachafuka mno. Ndio maana kila siku kitengenezwe kizazi cha kwenda kuboresha kule ambako kunaonekana kuna mianya mianya. Tunasaidiaje jamii zetu? Tunakwendaje kukwamua ndugu zetu ambao wameharibikiwa na mbandandu? Kuna kitu kinaitwa mbandandu, sio kama mnajua. Bange, kubeti, wa ila akhiri. Jamii ile itakiwa ikatengenezwa. Wa mimman khalaqna, na miongoni mwa watu ambao tumewaumba maalumu wakale raha peponi, ummatu, kizazi, jamii ambayo